Usikubali kukatishwa ndoto yako. Wangapi wana ndoto kwa maisha yao? Nasema tena, wangapi wana ndoto? Wangapi hawana ndoto? Ndoto waipo. Napoona watu wengi hapo wana ndoto. Hata Kevi naona ndoto yake imetimia leo, kavaa kitenge cha gauni, sina tena shati la nini la kitenge. Mpigeni Mungu makofi. Haikuwa rahisi sana. Hiyo ni ndoto. Jamani, amina. Nafurahi napoona watu wanapendeza. Jamani, hebu simameni, ndoa zote ziwe mfano pale. Simameni. Simama mpiga bezi. Sio rahisi sana Kevi kuvaa samani, kuvaa shati la kitenge. Naomba tumpigie Mungu makofi. Kevi, naomba uje nikupe zawadi. Ukitii utakula mema ya nchi, usipotii utakufa mapema. Sio rahisi sana. Mimi namuelewa Kevi. Kuvaa nani? Mungu akubariki sana. Safi sana, mpende mkeo. Wengine wote wakae pembeni. Jamani, amina. Jamani, na sisi tuanzege kuvaa sare sare. Mwenye mwinjilisti Amani, jitahidi. Keva na kushinda ameoa jana. Nafikiri Jumapili tutafanya hivyo. Ndoto, sema ndoto. Hebu sema ndoto. Mwambie mwenzako ndoto yako ni nini? Mwambie ndoto yake inawachanganya ndugu. Mwambie mwenzako ndoto yake inawachanganya ndugu au marafiki au majirani. Ndoto yako ni nini? Mwanzo 3:1 mpaka 30. Leo natembea tuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 27. Sorry sana.
39.
Mambo ya nyoka leo hayapo.
Amen. Imeandikwa hivi: Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Yusufu akaletwa wapi jamani?
Misri.
Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Hebu anzia 38, sura ya 38 mstari wa kwanza.
38 mstari wa kwanza. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwabulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake. Naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina lake Eri.
Sole 35 mstari wa kwanza. Asante sana.
35 mstari wa kwanza.
Mungu akamwambia Yakobo.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote aliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya maloni uliokuwa Shekemu. Wakishika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. 6. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazika chini ya Betheli.
Asante sana. Hasa nenda sasa 39.
39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, naye
Yusufu, Biblia inasema Mungu alianza kumuita akiwa na miaka 17. Wakati anaita akiwa na miaka 17, Yusufu alianza kuota ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Wakati ameota zile ndoto, akaanza kuwashirikisha wale ndugu zake. Sema ndugu zake.
Ndugu zake.
Mwambie mwenzako, wewe ni ndugu yangu. Biblia inasema wakati anawashirikisha wale watu, kumbe ndoto yake ilikuwa ni changamoto kwa wenzao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wenzao wakawa wanaona kama kero, wakawa wanaona kama ni changamoto, kwamba anaota vitu ambavyo kwao ni changamoto, hawaamini kama vyaweza kufanyaje wapendwa, kutendeka wala kutokea. Biblia inasema wakati akiwa na umri mdogo, akaota ndugu zake wanafanya wapendwa, wanamwinamia, wanamwabudu, wanaomba vitu kwake. Biblia inasema Yusufu akaeleza kila kitu. Lakini sio hilo tu, mzazi wake Yusufu alipata kibali kwa mzazi wake. Mwambie mwenzako, kupata kibali kwa mzazi wako.
Kupata kibali kwa mzazi wako.
Mimi wakati nakumbuka nimesafiri na binti yangu wa kwanza, tutoka hapa mpaka nyumbani. Wakati mimi nafanya mambo yangu pale nyumbani, Chima akawa anaongea na babu yake, akamwambia, huyu baba yako yani yeye ni mtu wa tofauti tofauti tu, mambo yake ni mambo ya tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Akamweleza mambo mengi. Sasa baba, yani baba anasema vitu vyako vinatungamana, mimi ni wa tofauti. Sasa wokovu wangu ni wa tofauti, si ndio watakatifu? Sasa baadaye kakaangu mmoja akanambia, mdogo wangu, unapozidi kukua punguza mambo makubwa. Unapenda mambo makubwa. Nikamwambia mzee, yani mimi sipunguzi mambo makubwa, ninamwamini Mungu mkubwa.
Amen.
Jamani, amina. Kwa tukaenda, wakati naendelea kumtumikia Mungu, mchungaji wangu mmoja akaniambia, Pastor, niandaa mkutano wenye thamani ya milioni 10. Akanifanyia counseling. Akasema, mwanangu, jifunze kufanya vitu vya kawaida. Nikamwambia Mungu anaweza. Waimbaji walikuwa 10 na wote wakaitwa. Halafu nikakaa na baadhi ya watu kanisani, wakanichangia milioni 8. Pigia Mungu makofi. Na mambo yote yakafanywa pendwa, yakaenda. Kwa hiyo kuna ndoto unazo, watu wana mashaka nayo. Kuna vitu unavyo, watu wana mashaka na wewe. Watu hawakuelewi. Watu wanapokutazama. Na ndio maana Biblia hapa nimesema, ogopa kukatishwa ndoto yako. Una ndoto ambazo Mungu amekupa, haijalishi zitatimia mwaka gani. Mimi hapa nilipo ndoto yangu bado. Mwambie mwenzako, mchungaji ndoto yake bado. Yaani na ndoto ya miaka mingi, siku moja kuwa na fuso kubwa semi, ambayo nikifika mahali nikufungua na kuhubiri Injili. Pigia Mungu makofi. Yaani hiyo ninayo kwa miaka mingi, najua siku moja itafanya pendwa, itatimia. Lazima uwe na ndoto. Sasa Yusufu wakati anaendelea kuwakera, ndio maandiko yanaleta changamoto hii kwamba mtu huyu tumuoe, tumuondoe, ili asitusumbue, ili asiwe changamoto. Huyu akikua atakuwa ni shida. Unaweza uko hapa, kuna mashambulizi unayapata kwa sababu watu wanaogopa utakapoinuka utakuwaje. Lakini huyu Mungu ninayemjua, katikati ya watesi wako utainuliwa na utapanda. Jamani, amina. Yaani kuna watu hapa mpo tu hamjulikani julikani, lakini nacho kujua iko ndoto unayo na Bwana, na wote tutapiga saluti. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Yaani kuna ndoto, na ndio maana tunajenga hapa. Mimi nashinda hapa na mafundi wakishaona gari yangu alo wanachanganyikiwa, maana mimi sitaki ujinga, wananijua kabisa. Mzee Fusa anajua. Yaani nimekuwa engineer namba 2. Yaani mimi nikishafika sitaki ujinga ujinga.
Nimewapa muda wa kunywa maji, nimewapa muda wa kula chakula, na nimepiga marufuku juzi watu kuja kuuza hapa. Yaani mtu anakuja sina sivyo nini vile, si anauza simu sina nini. Niwaambia hapa ni mahali pa kazi, mambo ya kuuziana saba saba. Wadada wote niwatimua hapo juzi hapa. Wanasema watembezani kwamba wote kazini, endelea na safari, ukiwataka saba saba. Najua Waafrika wengi hatujui kujali muda, si ndio? Ni sawa sio sawa? Yaani Waafrika wengi unaweza ukawa umepanga jambo lako kulimaliza kwa siku, lakini ikachukua siku ngapi jamani? Siku tatu. Wewe kama una ndoto lazima uzingatie muda. Kama una ndoto lazima uende na muda, kwamba huu ni muda mmoja, uwe na program zenye kwenda sahihi. Ndio maana Mungu wako sahihi muda wake. Muda ukifika Mungu umefika. Jamani, haleluya.
Amen.
Yaani usiogope, yaani Mungu ana program zake zimeshakamilika. Muda ukifika, kuna muda wa wanadamu na kuna muda wa nani jamani? Wa Mungu. Kwa mfano huu ni muda wa Mungu kujenga gorofa. Sema amina.
Amen.
Jamani, sawa sio sawa? Ndio maana Mungu anafungua milango hii, anafungua milango hii, anafungua milango hii, anafungua milango hii. Mambo yamekwisha. Wakati. Sasa wakati ulipowadia, wakati Yusufu anataka kupandishwa daraja, anatoka kutoka chini kwenda mahali pa juu. Huwa mara nyingi hapa katikati kuna mapito, kuna mawimbi. Wakati wa kuinuka kwa mtu yote kwenda mahali pazuri, hapawagi mahali pa rahisi rahisi, panawaga ni pagumu. Sasa Yusufu anatangiwa kwenda kuuawa, kumbe Yusufu haendi kuuawa, Yusufu anapangiwa kupanda daraja lingine. Sema amina.
Amen.
Mimi nilikataa ufundi ujenzi. Mimi kakaangu mzee ananiambia, bwana uje mjini ujifunze ufundi ujenzi. Nikaa wiki moja nikarudi, kama sio ndoto yangu. Fundi ujenzi, kubeba tofali. Wenzangu wote wajifunza ujenzi, sio mimi. Mimi nikatisha, nikarudi nyumbani, nikachukua jembe na shoka polini, kaenda kulima maharage na mahindi. Si kila mtu ana upepo wake jamani, hatuwezi wote kutokea kwenye nafasi moja. Nimwambia vijana hapa juzi, msio mnaigana hapa, kila mtu duka la vyakula, kila mtu duka la vyakula. Hakuna duka la simu, duka la vitenge. Yaani ndoto iwe moja, ni sawa jamani? Watakatifu, kanisa lote tu ndoto moja, kufuga kuku, kweli sawa jamani?
Hapana.
Yaani kila mshirika ukienda kwake kuna kuku, kila mshirika. Huyo ni Mungu kweli?
Hapana.
Hapana. Lazima tuwe na ndoto tofauti tofauti. Sasa hawa wakampeleka birikani.
Mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia.
Yusufu akaona neema machoni pake, akafanya upendo, akamtumikia.
Pake. Akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
Naye akamweka awe msimamizi.
Juu ya nyumba yake.
Haleluya. Nataka nikwambie Bwana ana kusudi moja.
Amen.
Mimi sio fundi umeme, lakini nimewahi kupata hela ya ufundi umeme. Nimwambia mimi mtoto wa sita. Nyumba fulani hapo magorofani kazima nyumba nzima. Mama mmoja mke wake ni tajiri, mume wake ni tajiri, alikuwa hospitali kubwa. Akanipigia simu yule baba mwaka 96. Kapewa taarifa, bwana, nyumba imezimika umeme, nenda kule nyumbani ukaangalie. Nimefika pale sijui ufundi ni nini. Kumbe ile main switch, main switch ile imejifanya pendwa, imejishusha, imezima nyumba nzima.
Imeshuka.
Sasa nikajaribu kama kupapasa papasa, sio majaribio mazuri kwenye umeme tena, usifanye hivyo, itakula kwako. Ilikuwa mimi nataka kupanda, nikajaribu kupandisha tu, nyumba nzima ikafanya penda, ikawaka, umeme ukarudi.
Umeme ukarudi.
Akampigia mume kama baba, yule kijana ni fundi umeme mzuri, umeme nyumba nzima umewaka. Akasema mpatie 15,000. Miaka ile hela nyingi. Nikaichukua ile hela. Yule baba nikapanda viwango, nikawa naenda hospitali kubwa, nazunguka pale, maana alikuwa ni dokta mkuu pale. Kwa hiyo nikapanda viwango, akaanza akanisaidia pikipiki moja ilikuwa imekaa ndani, niwe natembea. Sasa wapendwa, sijawahi. Nikamwambia baba, hii itanitoa meno, sijui inavyoendeshwa.
Nikifika pale napewa chakula kizuri nakula. Nikapanda daraja, akaanza kunipa kazi mbalimbali. Sasa mchezo ule ule ukarudi, umeme umekatika. Mimi na mazoea pale pale, kuangalia pale pako juu, nikasema natokaje hapa? Akili kaja, kagonge taa ya uani ile nini ile the tube light, kachukua ngazi nikazungusha, tukafanya tu fya fya fya. Kumbe wale nini wale wanaotaka wanaoweka vinani vile, kuna vidudu fulani vinaotaka kama vile kwa ndani mle, viligonganisha waya, nikafanya tu fya, nikaona nyumba nzima wa. Sasa nikasema muujiza huu wa kujulikana yatosha, nitakuja kuingia kwenye matatizo. Nikamama, kesho nitakuletea fundi mkuu kuliko mimi. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa wakati wa baba yangu mzazi aniambia hapo mjini kuna binamu yako upande wa mabibi huko, sijui wale wa kusalaliza wale. Si unajua kuna ndugu wa kusalaliza wale. Kuna bibi upande wa bibi huko. Nikampata yule bwana. Kumbe bwana ni injinia wa umeme. Ka bwana, sasa bwana nakupeleka mahali fulani ukakague ile nyumba. Sawa bwana, msaidizi wako. Sasa mimi nakupeleka, usije ukasema huyu hajui chochote. Mimi nakupeleka. Kufika pale bwana kaangalia, kaangalia, katengeneza, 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 kamaliza. Kwa hiyo kesi ile nikafanya upendo ikaisha. Sasa Yusufu ameuzwa kwa nini jamani? Nyikani. Wamerudi na kanzu yake nyumbani. Wale wana wa Ishmaeli wakati wanapita, ndugu yao mmoja akasema, kuliko tumuue, bora tufanye pendwa, tumuuze.
Tumuuze.
Jamani, hiyo imetoka haijatoka?
Imetoka hiyo.
Jamani, amina. Jamani, amina.
Amen.
Yaani kuna watu mko hapa, wala usijali hata kama hujamaliza saa 7, hujamaliza saa 0, wewe jiunge na waliomaliza.
Amen.
Mungu ana njia kubwa. Usiishi kama wewe, ndoto yako kuna siku itatimia. Na ndio maana nawaambia vijana wenzangu, najaribu kuwashauri, wewe uko hapa, Mungu amefungua milango, ndoto yako inaweza ikatimia. Umemaliza darasa la 7, jitwishe mwanamke wa chuo kikuu, maisha yataenda. Sasa unatoka hapa unaenda kujitwisha buzebazeba, hajui chochote. Kuna ndoto zinatimika kwa sababu Yusufu akatulia, akaona gepo hapa la mfalme hapa, nitafanya vizuri kwa uaminifu, mambo yanayosumbua, alimradi ndoto ya Mungu ifanye itimie.
Amen.
Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Akili ndio inayowatesa watu. Yaani watu wapenda kutumia akili zao. Unajua atanitesa aliyesoma. Unaweza kuwa mbumbumbu na akakutesa. Akili ni vizuri kutumia akili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu aliye hai, ili ndoto yake ifanye pendwa timie. Na sisi wazazi tusiingie ndoa za watu, tunaharibu maono ya watu. Oh, kabila langu, oh, 1 2 3, unamsakizia fisi. Wacha Mungu afanye.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani, mimi namshukuru Mungu pasa sikuchaguliwa mke, nilichagua mwenyewe mapema sana. Nilipomuomba anaona anaimba kwaya, inaeleweka. Alikuwa anasoma chuo fulani, kama bwana wewe utaendelea kusoma tukioana, kwanza kuoana, chuo kitaendelea. Na hajajuta mpaka leo.
Amen.
Anapita na sketi yake anaimba kutoka kwenye chuo. Nikasema wewe, hii sio shule ya msingi.
Si yule pale.
Oh my goodness.
Sasa naendesha gari. Si maisha yanaenda.
Amen.
Ndoto haijatimia.
Imetimia.
Sasa vijana wenzangu, usiishi maisha ya kizamani. Unakosa ndoto zako. Mwenzako Yusufu alinyenyekea, akashuka, akaingia kwa birikani. Watu wasema tumuui, tunaongeza kwa birikani, sababu hapa Mungu ananitoa hapa. Bora niuzwe kuliko fanye pendo.
Kuuawa.
Kuuawa. Unyenyekevu ulimsaidia. Sema baba.
Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipowekwa awe msimamizi juu ya nyumba yake.
Ikawa tokea alipowekwa awe nini jamani?
Msimamizi.
Majaribu yote yakaisha. Si ndio jamani?
Hapana. Hayakuisha.
Alivyowekwa kuwa msimamizi kwa Yusufu, majaribu yakafanya jamani? Yakaisha.
Hapa hayakuisha.
Nataka nikwambie mwanzo wa kuinuka, yani ukiinuka na majaribu yanafanya penda.
Yanainuka.
Yaani unapokuwa na hela nyingi na majaribu yanafanya penda.
Anaongezeka.
Na ndio maana ukashangaa mtu alikuwa maskini anampenda Mungu, akiwa na hela anapoteza nini? Mwelekeo. Si wengi jamani. Unasikia huyu alikuwa mlokole na duka, huyu alikuwa, yani maana yake Mungu alimuinua ili kutimiza ndoto zile, akachanganyikiwa na maendeleo, ndoto zikapotea. Mwambie mwenzako ndoto isipotee.
Ndoto isipotee.
Unakuta binti alikuwa na ndoto nzuri, anaolewa, anakwenda kula Blue Band, anapoteza mwelekeo. Alikuwa anafunga siku 7, anapunguza maombi. Hapa hawapo. Kuna watu walikuwa kabla hawajaolewa wanashinda huko kanisani, leo siwaoni. Ndoto zimeisha. Mwambie mwenzako hujafika.
Hujafika.
Mwambie mwenzako hujafika.
Hujafika.
Mwambie mwenzako hujafika.
Hujafika.
Mwambie mwenzako hujafika.
Hujafika.
Mbona mwambie mwenzako hujafika. Mwambie hapo ulipo hata robo bado.
Hujafika. Hata hapo ulipo bado.
Mpigie Mungu. Yaani walokole wengi tunapoteza ndoto zetu kwa sababu tukifika mahali baada ya kwenda mbele tunarudi reverse. Kinyume nyume, kinyume nyume. Kijana unamwona kabla hajaoa anakonda sana, maombi mengi, kunena kwa lugha, kisha oa unasikia praise and worship wanaimba vijana, kwa jinsi nilivyo ni mtu mzima. Una utu uzima gani? Au unataka kupoteza mwelekeo? Ulikuwa unaimba kwaya, Mungu anataka kutimiza ndoto zako, unaona tayari kwaya Adonai inaimba kina mama, mimi ni mtu mwanaume. Wewe rudi utimize nini?
Kusudi lako hayajaisha.
Majaribu hajafanya jamani. Yusufu ameinuliwa kwa Farao, kwa nani? Kuna nini?
Kwa Potifa.
Kwa Potifa kuna nini? Kuna mapochopocho, kuna blue band, kuna pilau. Siku moja tuliwahi kujaribiwa haya maombi, tukazurura kwa mama moja. Alivyotuona akapotea pale sebuleni, akachomoka na pilau kabla hajaoa. Tukaangalia na mwenzangu, mwenzangu sasa si tufungue tuendelee kesho. Akanipa wazo, alinibonyeza kwenye mguu, nikamwambia kama tulia nitakupa wazo. Kama mama, sisi tuko bado kabla hatujaoa. Kama mama sikiza, alikuwa mwenyekiti wa kina mama, sisi ni vijana wako na pilau sijaona muda mrefu kwenye maombi. Tufungie kwenye sufuria. Ili jioni tukafanyaje?
Tukafungulie.
Jioni tukafanya wapendwa?
Tukafungulie.
Tukafungulie. Sasa niambieni, aliyepata majibu sahihi nani?
Wakufungiwa.
Wakufungiwa. Yule mama hakukosea, akatoa manini yale masufuria ya kufunika funika yale, si anaitwaje yale, kadufunikia akiweka kwenye lambo mle. Tukamshukuru, maombi sio ya kawaida. Hatujala pilau miaka. Mungu wewe mbinguni mkumbuke huyu mama, bariki mume wake, bariki watoto wake. Tulipomaliza nikamwambia mdogo wangu shika pilau, mimi mbele. Tumeweka ndani. Nimefika nyumbani. Tumeenda kanisani kwenye kipindi. Ibada ilienda faster. Rafiki yangu alikuwa ni kiongozi, mimi ndo mhubiri, kwa tunajua namna kubalance mambo. Mwambie mwenzako usikatishe ndoto yako.
Usikatishe ndoto yako.
Tulipomaliza ibada ile, haleluya, tukamchukua kwanza, wa pili, tukawahi chemsha sufuria.
Amen.
Miaka ile hakuna yani sisi kipindi hatuna mambo. Unajua kila vijana wanachupa, ni maendeleo hayo. Sufuria liko pale, kila mtu anachota kwa muda wake. Hamna mtu wa kutengeana, wote wabachela.
Kwa kila mtu anachota tani yake, tukalifuta fika. Jioni tukapata mwaliko wa pili. Mama mmoja mzee wa kanisa akasema, wanangu jioni mje mle. Tukasema maombi haya hatutayacha. Kama tunaomba tunatendewa muujiza huu. Kwa Yusufu alipofika kwa Potifa angeweza kujisahau. Kuna watu mko hapa hamfanikiwi kwa sababu mliofanikiwa mlijisahau. Ni sawa sio sawa?
Yeah.
Mliona kama umefanya upendo, umefika.
Umefika.
Jamani, mwambie mwenzako hatujafika. Watu wa Mungu hatujafanya jamani, hatujafika.
Hatujafika. Hatujafika.
Yusufu akaelewa safari inaendelea.
Amen.
Sikiza mjinga huyo aliyetaka kumletea shida.
Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipowekwa awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo.
Awe msimamizi gani jamani?
Msimamizi wa nyumba na vyote vilivyomo
Na vitu jamani. Maana yake pilau, kila kitu. Mwenyekiti wa mwalimu wa Adonai, sio nielewa. Shughuli yote kufanya mle. Kuna sausage, si kuna nini? Peremende zote, shughuli zote. Yaani akaweka kila kitu juu, Friji imejaa kila kitu.
juu yake.
Sasa ni wokovu. Ndio maana hata harusi mwe makini wa kwenda kwenye ukumbi. Kunywa soda unayejua. Pombe zingine hujui majina yake. Utajikuta umegwida moja, tunashangaa juu juu. Tutakutenga. Kunywa juisi unayojua. Usinywe tu, unaanza kuchukua box na wewe box. Glasi moja tunaona tunapindua macho. Unatengwa.
Amen.
Hiyo naomba niwaeleze kabisa wale mnaopenda sherehe sherehe. Sherehe ni nzuri lakini wewe makini. Unaenda kwa sherehe unakuwa na akili. Chukua Pepsi, juice unayoifahamu. Si unavaa unafakata fakata. Namba nikaonja hapa. Glasi moja tu. Mchungaji mshirika wake mlala ukumbini hajitambui. Yusufu alielewa. Akajua hii friji kinanifai hiki, hiki hakifai pendwa. Hakinifai. Mimi mwenzako bora niwe mshamba miaka yote. Nienda kwenye hoteli moja wakazipanga pale, nikaangalia pale na vyote sivielewi. Nikamwambia hii koka, naomba nifungulie koka hii. Sasa hii juisi bwana hii, siona haina zile. Nikamwambia so, tumesema uhuru. Unanilazimisha kufungua, si unywe sasa unaitaka. Mimi hii koka naijua hii koka. Fungua mama. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Mwambie mwenzako usikatishe ndoto yako.
Usikatishwe ndoto yako.
Ehe. Vizuri ukiondoka akiwa amestawi.
Amen.
Sio vizuri wafanya kazi kwa mtu unauza duka ukaondoka duka imefilisika. Yaani wewe utafanikiwa maisha yako yote. Wale wezi mnanielewa? Unakuwa kwenye maduka ya watu ambako unaiba. Ni vizuri ukikaa kwenye duka ya mtu ukiondoka amestawi. Jamani amina.
Amen.
Wangapi wanasema amina?
Amen.
Wasichana wa kazi, usiondoke na kuacha majonzi kwenye nyumba za watu. Si unafika kwenye nyumba ya watu unapepesa pepesa macho kwa mume mtu. Acha biashara hiyo. Kaa utulie. Umepewa kila kitu lakini mume wako usiguse. Najua sipoongea wazi hapa sababu kuna misiba mingi. Na nyinyi wanawake kae na mume zenu. Yusufu alipewa kila kitu. Jamani amina.
Amen.
Kwa mama haleluya. Lakini sema lakini chumba cha mzee asiingie. Wale mnaotoa masikio kwenda kupiga deki chumbani ni mwiko. Soma hapo.
Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Kwa ajili ya nani jamani?
Kwa ajili ya Yusufu.
Mwambie Bwana kubariki kwa ajili ya nyumba ya mfalme wako.
Bwana akubariki kwa ajili ya nyumba ya mfalme wako.
Yaani mwanamke ukiolewa, sheti ya kwanza ukifika kwa mwanaume tunajijua wenyewe tunakuwa vurugu vurugu. Ile nyumba ukiolewa lazima istawi. Ndio maana watu wanajiuliza, ukiona mtu umeoa mke ghafla kama maskini wa kutupa mpaka uzeeni, huwa tunauliza umeleta nani? Niwaombe wadada wangu wa mahali hapa, omba Mungu ukiolewa ufike na kustawi. Mimi pasi nafuatilia. Ukiolewa nyumba ikasambaratika, najua umekuja na mzizi wa fitina. Naomba mnielewe mabinti, omba Mungu, mwambie naenda kustawisha nyumba. Jamani sawa sio sawa? Sisi tulipooa walitukuta hoi, anaelewa. Mashuka hayaeleweki. Leo tuna mashuka yasiyohesabika. Kina mama mnaelewa?
Unapoolewa nenda kastawishe mji. Yusufu alifanyaje wapendwa? Bwana, hivi wewe bwana, wewe na wewe ulikuwa na nyumba?
Hapana.
Ulikuwa na gari?
Hapana.
Tumpigie makofi mke wake huyu. Wanasema pasha pasha pasha. Alafu piga makofi makubwa. Sasa wewe unaolewa, pikipiki anauza, unaolewa nyumba anauza, unaolewa masufuria anauza. Alafu nasikia bwana, kwa sababu zisizoeleweka tunarudi Kigoma. Kwa sababu zisizoeleweka tunarudi Mbeya. Imekakaaje hiyo? Mama na nimekaa mama hii. Kwa mama wangu imekaa vizuri. Leo nimefurahi ndugu yangu karudi. Yule wa Biharu, piga makofi kwa ajili yake.
Amen.
Nyosha mkono. Sema Mungu akubariki. Nilikwambia ukioa urudi. Sio mnakaa huko, rudi hapa. Ndio kai kisima cha miujiza.
Amen.
Haleluya. Soma.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote
Mbaraka wa Bwana ukawa nini jamani? Juu ya vyote alivyo navyo.
alivyokuwa katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Mtu na mwenye uso Hakuna mtu aliyeokoka mwenye uso mbaya.
mzuri mzuri. Naam.
Kwa sababu hunywi pombe, hunywi pombe, hunywi gongo. Mtu yote aliyeokoka na uso mzuri.
Amen.
Ndio sifa ya mlokole. Ukiokoka unakuwa mzuri. Maana unapiga mswaki, unaoga vizuri. Mlevi analala bila kuoga. Hapigi pasi. Ukiokoka unakuwa mzuri, unapendeza, unavutia. Ndio maana wanaume tu sawa sawa. Ukiokoka unashangaa vipapanzia vya mjani vinakumendea. Wewe ni mzuri. Jilinde mwenyewe. Sio kusema mzuri sasa, kweli mzuri. Utatuharibia ndoa. Mzuri wa sura. Endelea.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu.
mke wa bwana wake Yusufu, mjinga huyo,
Akamtamani Yusufu.
Akamtamani Yusufu, mwenda wazimu huyo.
Akamwambia, lala nami.
Huyo mwenda wazimu akasema lala nami.
Lakini
Shetani mkubwa huyo. Twende.
Lakini akakataa.
Maana alipoona sura ya Yusufu inavutia, inalipa, akaona na kumendea mendea. Mwanaume jilinde.
Amen.
Mwanaume jitunze, usijiachiachie kama paka. Mimi sipendi kabisa, ndio maana hubiri injili hii, sipendi. Sipendi mimi. Mwanaume mzima na mke na watoto na lukaluka tu. Yusufu handsome, mzuri wa uso, mwenye nywele nzuri, mwenye uso mzuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako mimi mzuri kama Yusufu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Biblia inasema Yusufu akaona uzuri, alimuona Yesu wa mbinguni, akasema hapa haliwi mtu, hapa kitaeleweka.
Amen. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake,
Akakataa, alijua ndoto yake iko mbele.
tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu.
Ndio.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, Kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio. Wewe tu. Usinichanganye mwenda wazimu, wewe sikutaki. Ila maburumendi yote yako wapi?
Nifanyaje ubaya huu?
Yako kwangu. Wainjilisti nieleweni. Maana wainjilisti wengi mnatembea bila wake zenu kwenye mikutano. Afa sasa nimeitwa na Bwana. Wewe ni mzuri, utakaa kwenye mkutano watakutamani watu. Tulia. Usikatishe ndoto yako.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Watakatifu amina.
Amen.
Watakatifu amina.
Amen.
Vijana wangu wazuri, leo tunakusifia hapa, unaimba vizuri, lakini ukikatisha ndoto kila mtu atakuchukia. Linda ujana wako. Leo binti tunaimba vizuri, tunaimba, lakini ukibeba limimba bila mume, wote utafanya penda. Hata mimi pastor nitakufuatia kwa sababu nimeagizwa na Mungu. Lakini moyo ule wa kuachika utafanya pendwa, utapungua. Tunza ndoto yako, yani imba pa kufikia ndoto yako. Sema amina.
Amen.
Malizia hapo.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
Ndio.
Lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Sawa. Sawa. Yusufu anaendelea kupiga deki yake. Endelea.
11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake,
Ameingia kazini na buti zake na kila kitu.
wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo.
Wako wawili. Mama mwenye nyumba hivi anaitwa mwanaume anaitwa house girl, anaitwa house boy.
Yule mwanamke na Yusufu houseboy
Asante sana. Maana Viswahili hivi. House boy. Wako wangapi jamani?
wawili
Wako wawili. Niliwahi kuambia hapa siku moja, fanya utani wote, siku tunabembea na mke wangu. Hiyo nishawaambia na mnaelewa. Wako wangapi jamani?
wawili.
Wako wawili. Hapo ndoto kuna mambo mawili, kuzimika au kufanya jamani? Kuwaka.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema,
Huyo mwanamke akamfanyaje pendwa?
akamshika nguo zake
Akamshika nguo zake. Sikia, sikia, sikia shughuli ilipoanza hapo.
akisema,
Vijana wangu, ndoto usianze shaka kaka kaka kaka, utazimika. Ndoto ili timie, timua, kimbia. Na ndio maana Biblia imesema kwamba vijana wana nguvu wasafanye pendo, wamshinda Mungu. Ruth, umeelewa? Unaweza ukawa naimba hapa chekecha chekecha. Ukishindwa kuchekechwa na Yesu, utachekechwa na mwanamume mwingine. Alafu atakaye heshima yote inafanya pendo inapotea.
inapotea.
Jamani, sawa sio sawa?
Sawa,
Yaani unaweza kuta hapo naimba chekeche, unaturukisha kwenda hivi na hivi na hivi. Ukiruka kwenda hivi ukazama, biashara ifanye pendo imeisha.
imeisha.
Utasikia jamani, hawa nimewatumikia miaka mingi. Sasa tukufanyeje? Umejichekesha mwenyewe, umechekechwa. Twende.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Jamaa Yusufu alifanya jamani? Aliacha, yaani alipoangalia koti, jamaa akachukua koti, akatupa koti.
Safari
Safari. Sasa hiyo ni siri ya Biblia. Hatujui huku ndani kulikuwa nini. Mimi siwezi kueleza. Maana usitangulie Biblia. Kama imekaa kimya na mimi nafanya pendo, nakaa kimya.
nakaa kimya.
Ni maana kama libaki nguo alitimua yuko namna gani, miundombinu ilikuwa wapi mimi sijui. Ninachokijua Yusufu alifanya wapendwa, alikimbia.
Alikimbia.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ninachokijua Yusufu alifanya jamani, alikimbia.
Alikimbia.
Nataka nikwambie ili ndoto yako isizimike, angalia vitu vihatarishi. Ninavyo vitatu. Cha kwanza, ili ndoto yako isikatishwe, angalia watu wasikukatishe tamaa.
Amen.
Wale unaoambia mambo yako, angalia hao watu wasikukatishe nini jamani?
Tamaa.
Tamaa. Yusufu alitaka kuacha ndoto yake kwa sababu ya huyu mama. Lakini jambo la usijidharau kwa hali ulio nayo. Leo uko hivi, kesho huko hivyo.
Amen.
Usijidharau kwa hali ulio nayo.
Nayo.
Yaani Mungu ameshajua ukifika wakati huu utainuka. Mama nani, simama bwana. Si mnaitwa Mama Pasco, mama nani? Ulitoka Moshi. Yampigeni makofi, si unaona jamani?
Mama Baraka Rola.
Mama Baraka Lola. Mama Afisa. Si mnamjua wote hapa alikuwa anaimba nini?
Arajisi.
RGC. Sasa hivi sana akikaa bungeni, sasa amekaa vizuri.
Amen.
Usijidharau. Leo unaanza kuona watu ufai, kesho ufanye upendo. Usijidharau mwenyewe. Ukidharau mwenyewe utakatia ndoto. Mama, Mungu akubariki sana. Nafikiri umekuja na mifuko ya simenti. Maana huwezi kutoa roho yako hapa.
Amen.
Maana umepata mtoto wa kiume sasa, jamani namshukuru Mungu nimepata mtoto wa kiume, natoa roho yangu. Hapa haipo. Hivi tukitoka nje muone mhasibu mpe mfuko wake simenti ndio tukuelewe.
Amen.
Asante sana, Mungu ainuliwe. Ananielewa mwanangu, hana shida. Halafu jambo la pili, kukosa ujasiri.
Yeah.
Yaani mimi namwamini Mungu hapa watu 3,000 tutakuwa nao.
Amen.
Piga Mungu makofi. Sasa nikisema watu 3,000, wale ambao wanakosa ujasiri, utasikia naye anapoteza muda. Sasa kuna hata wakati tunajenga gorofa si walisema? Tena mmoja aliniambia, mchungaji unajua gorofa, na huyo huyo kaniletea mifuko 20.
Amen.
Piga Mungu makofi. Kukosa nini? Ujasiri. Mwambie mwenzako usikose ujasiri.
Usikose ujasiri.
Bwana Mzerasto, usikose ujasiri. Wale mna gari mmenunua na Dar es Salaam na Abudi, hiyo ni kukosa ujasiri. Mungu amekupa gari la nini? Unaanza kuninginia kwa basi, kwa mwendo kasi. Hilo gari umenunua la nini? Maonyesho na nani? Kukosa ujasiri. Jiamini. Unajua hela hii nikiitumia mwezi ujao nitaishije? Wewe unajua kama utafuta mwisho wa mwezi? Eti nani anajua mwezi ujao?
Hapana.
Sijasema budget msifanye, lakini uwe na akili pia.
Jamani, amina.
Amen.
Ukikosa ujasiri hutafikia nini jamani? Ndoto yako. Hata nyie vijana hata kwa wengine hamna ujasiri. Muda kwao umefika, ujasiri hamna. Nasikia yupo yupo tu. Yaani anajishaba, ana miaka 28. Mimi bado kijana mdogo. Ni kukosa ujasiri, maana yake una maono, lazima upige mahesabu. Baada ya miaka 70 kutoa 28, umebakiza kufa miaka mingapi? Lazima una maono. Utazaa watoto kwa miaka mingapi? Lazima una maono, uwe na program za kueleweka. Si unaishi ishi tu, unavuta miaka 30, unavuka 35, unakuja miaka 40, unakufa, unatuachia watoto. Lea mwenyewe. Mwambie mwenzako usikose ujasiri.
Usikose ujasiri.
Ukiwa na ujasiri, hata maandazi utauza, vitumbua utauza, mayai utauza, bodaboda utaendesha.
Amen.
Ujasiri unakufanya ufike mahali panapotakiwa. Sema amina.
Amen.
Mihogo utauza. Ujasiri, ili ufike ndoto yako lazima una ujasiri, halafu siogope cha kufanya. Eti kuna wale wanaishi mahendi wale hawataki kufanya, ila kazi wanaomba tu vitu vya watu. Naona mtu afanye kazi, anavaa vizuri, anavaa nini? Tuna mashaka, anaweza kuwa unavalishwa na watu, tutakuja kutetea shida. Kijana wa kiume unavalishwa mtoto wa kike, wewe muhuni kabisa. Acha ujinga huo. Hakuna hiyo hajaandikwa. Eti tunakuta kabisa kijana wa kiume ananunua suruali, mkanda, huyo ndio uchumba huo. Hakuna uchumba huo. Hata mimi zamani kianga najua nilikuwa nitavaa vilezi vya shilingi 100 100, nilikuwa nampa. Shukuru kwa kila jambo.
Amen.
Ujasiri. Ujasiri. Mama, Mungu akubariki sana. Wewe mama wa saluni, Mungu akubariki. Usiache duka, wewe wasalunishe watu. Nenda vizuri. Ujasiri, unajiamini. Utafikia ndoto. Haleluya. Mimi nimeuza ubuyu, nimefikia ndoto ubuyu. Na upaka rangi ya njano, rangi ya nini, rangi ya nani. Watu wakitaka rangi ya njano, taka rangi ya nini, taka rangi ya nini, hela inaingia. Na wachanganya tu kwa rangi. Kwa rangi. Sasa mtu yuko hapa hapa tunaona ujasiri, utafikia ndoto kweli?
Hapana.
Eti huna ujasiri. Eti mtaji umeshuka kutoka milioni 5 unafikia 1,400,000, eti milioni 3 unaacha duka. Wewe, watu tulifisika kutoka milioni 100 tukaja mpaka milioni 1. Sisi hapa na mama kutoka 100, lakini unasema ndoto lazima zitimie. Afunge mtu duka hapa, nafungua maduka yote na masoko yote siku ya nani? Mtu mmoja sasa, si upunguze masango haya kuhusu, hii ni maduka ya kwangu, wewe aache. Najaza tu mabuibui mle ndani. Ujasiri unakupa ufikie nini? Ndoto zako.
Amen.
Mtu kidogo tu eti kashuka mtaji 500,000, unasikia naenda Buzerazera. Unaenda kufanya nini wewe? Naenda Dodoma. Dodoma nakujua kuku 20,000. Mwambie mwenzako tuna banana hapa hapa mpaka ndoto yako itimie. Piga Mungu makofi mazuri. Lakini jambo lingine ni pale ambapo unakuwa na ndoto nyingi, halafu zile ndoto zinakukatisha tamaa. Yaani unakuwa na ndoto nyingi na mafunuo mengi, hapo unakukatisha tamaa. Lakini jambo la mwisho, hawa watu wanafikiri ndoto ni kufikiria leo. Ndoto sio leo. Ndoto inaweza kuchukua hata miaka 20. Sawa sasa? Jamani, sawa sasa? Ndoto inachukua miaka mingi. Usifikirie leo, fikiria na kesho. Ndio maana tulianza kuombea milunda, milunda ikatimia. Usifikirie leo, fikiria kesho. Mungu ni wa jana, leo na hata milele. Usifikirie leo, fikiria kesho. Ndio maana wale mnaosoma, msomeni, maisha mtayakuta. Unataka kusome, unataka kuanzisha maisha, unataka kujenga nyumba, soma, fikiria kesho. Jamani, amina. Niwaambie watu fulani kama hivi, mmeoana mna miaka 32, 32, angalieni kesho. Unakuwa miaka 60 na kitoto cha mgongoni. Ulifikiria kweli? Miaka 62 unachekechea. Si unakufa mapema? Hiyo ni zamu za wajukuu. Wajukuu wanakuja, wajukuu kinaishi kinaishi wanakuja. Na ukitaka usife mapema, uwe na wajukuu wa kutosha. Na ili uwe na wajukuu wa kutosha, lazima uwe na maembe, lazima uwe na nini? Mapapai na vitu mbalimbali. Kama una vitu kama hivyo, akija wajukuu kwako, utakufa tena mapema. Babu chungwa anaenda kwenye nini? Kwenye mti. Babu embe anaenda kwenye nini? Kwenye embe. Ni sawa sio sawa jamani? Ukienda kwa mama utakuta kuna maembe, kuna kila kitu. Sasa wanafika kwako wanaona nyumba wale panya tu wanaruka ruka. Ni shida. Fikiria kuwa na maocho, macho yapi jamani? Ya mbali. Hayo macho ya mbali Yatakufikisha kwenye maono yako. Naomba tusimame.
Amen.
Neno litaenda. Inua mkono wako namna hii. Wale wenye ndoto, kama una ndoto inua mkono wako juu. Kama una ndoto inua ndoto juu. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Hebu sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako,
Bwana Yesu, nasimama mbele zako,